We can argue about the details, but fundamentally we all believe that predictable, reliable, equitable laws are the foundation of this country. They have always been. It started here, and it will continue here.
Now, after about an hour on the Boston Common, the protesters shut down city streets and made their way over to City Hall Plaza and eventually over to Faneuil Hall. Everything here remained peacefully throughout. State police and Boston police both confirming to us there were no arrests made here today. We're live here in Boston. I'm Peter Eliopoulos, WCVB News Center 5.
Are we teaching the truth in love? Telling it like it is. Are we holding pure?
Karibuni tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwenye chaneli ya Bible Truth Prophecy Ministers. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupatia fursa ya kujifunza ukweli wake ambao unapenda kutuandaa kwa ajili ya majio ya Kristo ambayo haichukui muda mrefu. Ndugu zangu, rafiki zangu, ni dhahiri ya kwamba Kristo anarejea muda si mrefu. Dalili zote zinadhihirisha kwamba Kristo yu mlangoni, na hivyo itatakiwa kutumia muda mrefu sana kujifunza kuhusu namna kujiandaa na marejeo ya Kristo. Tutatakiwa kujifunza kwa muda mwingi sana tabia za watu ambao wataandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Unajua, tunaweza kuridhika na kweli ambayo tunazo, tunaweza kuridhika na nuru tulionayo. Kumbe Mungu wetu wa mbinguni anatamani tupige hatua tena kufikia nuru nyingine. Kwa hiyo tusiridhike na vidogo tulivyo navyo. Ndio maana Kristo anatoa wito kwa kanisa la Laodikia kwamba anatoa wito kwao wanunue dhahabu safi na dawa ya macho waweze kuona. Lakini Laodikia anasema kwamba yeye amejitajirisha, hana haja na dawa ya macho, hana dawa na hiyo dhahabu safi ambayo ni imani ya Kristo. Hivyo tutatakiwa kujifunza kwa uaminifu mno kabla tujafikia kwenye wakati ulioko mbele yetu, wakati ambao wapendwa, kama kuna mtu atakutwa hajajiandaa hataweza kusurvive wakati huo. Na Ellen White kwenye kitabu chake cha Early Writings ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza, kalamu ya unabii inasema hivi: niliona umuhimu wa jumbe kuwa makini, hasa kukesha na kuona ushupavu wa kila aina popote unapoweza kuibuka. Shetani anatushambulia pande zote, na kama hatutakuwa makini na kuzigundua hila zake na mitego yake na kuvaa silaha zote za Mungu, mishale ya mwovu iwakayo moto itatunguza. Nasema kuna ukweli mwingi muhimu katika neno la Mungu, lakini ukweli wa leo ndio unahitajika kundini. Kuna kweli nyingi sana katika maandiko matakatifu, lakini kwa wakati huu kinachotakiwa ni nini? Ni ukweli wa leo, present truth. Nabii wa Mungu anasema kwamba hapo shetani atapata kila nafasi iwezekanayo ili kuharibu kazi ya Mungu. Niliona hatari ya wajumbe wanaoweka kando mada muhimu za ukweli wa leo na kukawia juu ya masomo ambayo hayalengi kuunganisha kundi na kutakasa moyo. Aliona hatari ya wajumbe, aliona hatari za wahubiri wengi wakikawia kwenye mada nyingi ambazo kwa kweli hazilengi ukweli wa leo, ambazo hazitaweza kutakasa moyo. Najua wapendwa, niwaambie kitu kimoja kwamba katika kila kizazi Mungu huwa anatoa kweli za wakati huo. Wakati wa Nuhu, Mungu alitoa ukweli wakati ule, na ukweli huu ulikuwa ni kwamba dunia ingetakiwa iangamizwe ndani ya miaka 120. Hivyo Nuhu akahubiri kuhusu habari ya ukweli wakati ule, lakini pia kulikuwa na ukweli ambao Lutu alipewa na malaika ya kwamba Sodoma na Gomora itaangamizwa, na Lutu ndani ya usiku mmoja akahubiri Sodoma na kuambia kwamba Sodoma na Gomora zingelikwenda kuangamizwa kwa moto. Lakini pia wakati wa Kristo kulikuwa na ukweli ambao taifa la Wayahudi lilikuwa linafungiwa nje na mlango wa rehema. Lakini pia ule wakati 1844 kulikuwa na ukweli ya kwamba Kristo alikuwa anaingia ndani ya chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Hivyo kama hatutaelewa pia ukweli wa leo, ukweli ambao tunaishi nao leo, wapendwa, tunaweza kuwa kinyume na kila Mungu anachohitaji tujifunze. Hivyo somo letu linasema kwamba hubirini ukweli wa leo, kuandaa watu, Yesu anakuja. Na kabla tujaanza somo hili, ni pende kukualika mpendwa, tuweze Pata muda mfupi wa maombi na tuanze ili kusudi tuweze kupata ulinzi mwanzo wa somo hadi mwisho wa somo. Karibu sana mpendwa, na kupata nafasi kwa ajili ya maombi mwanzo wa hili somo leo. Karibu sana. Baba yetu na Mungu wetu, rafiki yetu mwema, sante sana pia kwa siku nyingine hii. Ni siku yako, sisi ni wakwako na masomo ni ya kwako. Lengo lako ni moja, unahitaji tufikishe mahali ambapo unataka tufike, kwa sababu ulimwengu huu muumbaji unaelekea katika miisho yake, na ulimwengu huu muumbaji siku sio nyingi utaharibiwa na mapigo saba ya mwisho. Na kama ilivyokuwa wakati Jehova wa Nuhu, watu walipohubiriwa wakakataa ujumbe, na wengi ambao walikataa ujumbe Kristo tunaona kwamba waliangamizwa na maji ya gharika. Na hata sisi katika wakati huu umetoa ukweli ambao Jehova unalenga kuandaa wanadamu, na wote ambao watapuuza ukweli wa leo muumbaji wanaweza usiandaliwe kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Hivyo Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja kwako tukiwa na roho na mioyo iliyopondeka, tunahitaji uweze kutufundisha. Tufundishe muumbaji, maana hatujui hili wala lile, na pasipo wewe hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Mimi na mtazamaji tumekuja kwako tukiwa na mioyo iliyopondeka, kwanza tukihitaji Jehova ukomeshe dhambi katika maisha yetu, utupatie mioyo yenye kusikia kweli, utupatie mioyo ambayo Jehova ikisikia kweli itatetemeka, mioyo ambayo Jehova itakuwa si migumu kama moyo wa jiwe, lakini moyo ambayo ikisikia ukweli ni laini kama moyo wa nyama. Mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi huu tunahitaji tuweze kuongozwa na wewe, na imani yetu ni kwamba Muumbaji umesikia maombi haya na utakuwa tayari kutuongoza kupitia Kristo Yesu aliye hai. Amen. Kumbe tumegundua kwamba ukweli muhimu ambao umepewa kila kizazi ni ukweli kulingana na wakati watu wanapoishi. Hata leo umepewa ukweli ambao, wapendwa, unatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo anapokuja hivi karibuni. Nabii wa Mungu kwenye kitabu chake cha maandiko ya awali ukurasa wa 63 paragrafu ya pili anadokeza kama ifuatavyo: lakini masomo kama hema takatifu pamoja na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu vinaeleza kwa usahihi mwamko uliopita wa wana marejeo na kuonesha msimamo wetu wa leo. Masomo gani wapendwa? Cha kwanza, hema takatifu, ambapo ni lazima tufahamu ya kwamba Kristo yuko wapi leo hii. Tukijua Kristo yuko wapi leo hii, maisha ya dhambi yatakoma, kwa sababu ule mwaka 1844 Kristo kwa mara ya kwanza aliingia katika chumba cha pili. Kwa hema takatifu ilikuwa na vyumba vingapi wapendwa? Ilikuwa na vyumba viwili. Ilikuwa na ile patakatifu na patakatifu pa patakatifu na pamoja na ua wa nje. Tukifahamu ya kwamba Kristo leo yuko wapi wapendwa, yupo katika hema takatifu, katika chumba kipi? Dhambi wapendwa zitakoma, kwa sababu Kristo alipo leo ni sehemu ya chumba cha patakatifu patakatifu mno, ambapo anafanya kazi ya mwisho kwa ajili ya kuishilivia dhambi, na akihitimisha wapendwa, atakuja adai watu wale ambao wamejiandaa kwa watoto wake. Na huu wakati mpendwa, ni ule wakati ambapo Wayahudi wakati wamezunguka ile hema, ulikuwa ni wakati wa kutafakari mambo yao, ulikuwa ni wakati wa kuomboleza, ulikuwa ni wakati wa kuacha dhambi. Hivyo wakati huu wapendwa, wakati maombi ya watakatifu yanapopanda kwenda juu mbinguni, watakatifu lazima waomboleze kwa dhambi walizonazo na dhambi za kanisa na dhambi za ulimwengu, ni kusudi Mungu asije akaupiga ulimwengu kwa mpigo yake. Hivyo ndio maana ni muhimu sana kufahamu hizi kweli. Siku 2300 pia ni muhimu kuzifahamu zilianza mwaka gani? Mwaka wa 457 tunafahamu zilianza na mpaka ziliisha mwaka 1844. Hizi kweli mpendwa, ni lazima zidumu. Wajumbe lazima wahubiri hizi kweli, amri kumi za Mungu, lakini pia ikijumlishwa na amri inayoguswa ni amri ya Sabato. Lazima watu wahubiriwe ya kwamba tumefika wakati ambapo sasa lazima waache mifumo ya Babeli na kujiunga kwenye kundi ambalo linashika amri za Mungu, ikiwepo na amri ya nne ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Imani ya Yesu ambao inazungumza kuhusu habari ya kuhesabiwa haki kwa imani, justification by faith, Ni ukweli mwingine ambao watu wa Mungu lazima wauelewe sana, kwamba hatuokolewi kwa sababu mimi na wewe tunatoa zaka na sadaka kanisani. Hapana. Hatuokolewi kwa sababu mimi na wewe tunatoa misaada kwa wahitaji. Hapana. Hatuokolewi kwa sababu mimi na wewe mpendwa tunawahi kanisani. Hatuokolewi hivyo. Tunaokolewa kwa sababu yuko mmoja aliwahi kufa, yuko mmoja ambaye aliwahi beba dhambi za wanadamu, yuko mmoja ambaye kwa kujitolea kwake sisi sote tunaokolewa, si mwingine ni Yesu Kristo. Tukitambua hiyo wapendwa, tutamruhusu Kristo na hatutaruhusu kaida zetu za kidini. Leo watu wanahisi kwamba wakitoa zaka na sadaka wanaweza kumplease Mungu. Hatuwezi kumhonga Mungu kwa majitoleo mengi. Hatuwezi kumhonga Mungu kwa majitoleo mengi. Unajua pia hata viongozi wa kanisa leo wamehubiri ya kwamba mtu akitaka kuokolewa atoe zaka na sadaka. Tunawamislidi watu. Ni bora watu waambiwe ukweli ya kwamba anayeokoa ni nani? Ni Kristo. Mtu akimjua Kristo, ukimwambia toa, atatoa kwa sababu anamjua anayemtolea. Leo hii watu wanadanganywa kama ilivyodanganywa na kanisa la Rumi ya kwamba ukitoa cheti cha msamaha basi utasamehewa dhambi. Na huu ndio uongo ambao unaingia pia hata kwenye kanisa la Mungu. Huu uongo wapendwa, ni lazima ukemewe. Ni uongo ambao unatoka kwenye kinywa cha shetani. Hapana. Watu ni lazima waambiwe ya kwamba kitakachomwokoa mtu ni haki ya Kristo peke yake. Wakifahamu ile wapendwa, wakimjua Kristo, wanaweza kutoa hata zaidi, wanaweza kutoa hata miili yao, wanaweza kujitoa hata wao kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Lakini kama watu wataambiwa watoe ili kusudi waokolewe, mpendwa, tutapata idadi kubwa ya watu wasiojua imani yetu. Kwa hiyo imani ya Kristo pia lazima ifanyaje? Ihubiriwe. Ni ukweli wa leo, ni ukweli wa leo. Nabii Ellen White anasema kama ifuatavyo: kuimarisha imani ya mwenye mashaka na kuweka wazi utukufu ujao. Mara nyingi nilionyeshwa ya kuwa haya ndiyo masomo ya msingi ambayo wajumbe wa Mungu wanapaswa kukawia juu yake. Huu ndio ukweli wa leo. This is a pleasant truth, ambapo wajumbe wa Mungu lazima wakawie sana kwenye haya masomo. Lazima wakawie sana. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, tunaishi wakati wa mwisho sana. Tunaishi wakati ambapo siku sio nyingi Mikaeli atasimama. Atakaposimama wapendwa, wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima watakataliwa. Lazima huu ukweli upelekwe kwa watu. Lazima watu waambiwe kwamba Kristo anakuja tena mara pili. Kitabu cha Danieli, tuone kinachozungumzwa hapo kwamba mlango wa rehema wapendwa utafungwa, na kama watu hawajaambiwa kuhusu habari ya dhambi walizo nazo, watu hawajaambiwa kuhusu habari ya haki ya Kristo, mpendwa, tutakuwa hatujafanya kile Mungu alichotuitia. Nuhu alipewa ukweli na akauwakilisha kwa watu. Danieli 12 mstari wa kwanza inasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Mikaeli, nani aliye kama Kristo? Nani aliye kama Mungu ambaye ni Kristo mwenyewe? Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kitabu gani? Kitabu cha uzima. Ni lazima leo watu waambiwe ya kwamba toka Kristo aingie katika chumba cha patakatifu patakatifu mno, jina la kila mmoja leo hii linaitwa, tukianzia kwa wafu linaitwa hivyo. Wale ambao watathibitika majina yao yatadumu kuwa kwenye kitabu cha uzima, hao ndio ambao wapendwa watalisi uzima wa milele. Huu ni ukweli ambao lazima watu wahubiriwe. Huu ni ukweli ambao lazima watu waambiwe. Anasema kwamba tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele milele. Ndio ujumbe ambao Mungu anahitaji tuupeleke kwa watu, ya kwamba kutakuwa na makundi mawili tu, wale ambao majina yao yatadumu kuwepo kwenye kitabu cha uzima na wale ambao wapendwa majina yao hayatakuwepo kwenye kitabu cha uzima. Na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, Wengine wapate uzima milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Huo ni ukweli ambao watu wa Mungu lazima waambiwe kwamba siku sio nyingi tunaingia kwenye tabu, na tabu hii mpendwa haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu leo hii watu hawajui kinachoendelea. Watu wanavunjika mioyo kwa kuona mambo ambayo yanaendelea duniani. Unashuhudia vita, unashuhudia magonjwa, unashuhudia matetemeko ya ardhi, unashuhudia siasa ambazo msingi wake ni vita. Watu wanahitaji matumaini, wanahitaji wajue nini kinakuja mbele. Lazima watu wahubiriwe ukweli wa wakati huu kusudi waweze kujawa na matumaini. Ndio maana kitabu cha Luka kinaandika wazi ya kwamba wakati huu watu wanakata tamaa, na suluhisho lao ni lipi? Suluhisho peke yake ni ukweli ambao utawapeleka kwa Kristo peke yake. Luka 21:25, maandiko yanasema kama ifuatavyo: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. 26, watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Leo watu wanavunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. 27 anasema kwamba hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Hivyo watu kabla hawajamuona Kristo hapo kuja mara pili, ni lazima watu waambiwe ukweli wakati huu, ukweli ambao Nuhu alitumia miaka 120 kuambia tu kwamba dunia ingegalikishwa. Ndio ukweli ambao wajumbe leo hii lazima watumie muda mwingi sana kuambia watu ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kanisa la Philadelphia, baada ya kuambiwa kwamba mwaka 1844 Kristo alikuwa anakuja kutakasa ulimwengu huu, wale watu wa kipindi kile cha Philadelphia, idadi kubwa yao waliacha upendo wao wa mwanzo, waliamua give up na kuacha, na safari kabaki wachache. Ndivyo itakavyokuwa kwa watu wengi katika wakati huu, na wengi leo kweli wanapoambiwa wanageuka kupinga. Ndivyo itakavyokuwa wakati huu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati 1844 kwa zile mwaka wa 1831 toka kina Miller walipoanza kuhubiri ujumbe kwamba Kristo alikuwa anakuja. Wengi ujumbe huu waliukataa, na wale ambao walidumu kuomba wakiwa nje na kuingia ndani baada ya 1844, mpendwa, hawakuendelea kumfuata Kristo. Na ndivyo leo watu wa Mungu ni lazima wahubiriwe. Wale ambao watakataa hizi kweli, nuru ambayo itakiwa iwaangazie, nuru hii wapendwa, haitadumu kuwa kwao na wataachwa pasipo nuru. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7 mpaka 11, tunakutana na kanisa la Philadelphia, kanisa ambalo lilianza mwaka 1798 mpaka mwaka 1844. Ndio kanisa pekee ambalo Kristo amelitaja pasipo lawama. Anasema kwamba walikuwa ni watu wenye upendo. Kwa kweli toka kanisa la Efeso, kanisa ambalo kwa kweli lilikuwa ndio nuru ya kanisa la Kristo, kama kanisa yote mengine hajawahi kupewa sifa kama kanisa la Philadelphia. Na kanisa la Philadelphia, wale ambao waliendelea kuwa waaminifu mpendwa, walimfuata mwanakondoo mpaka chumba cha patakatifu patakatifu mno. Kumbe kulikuwa na ukweli wakati ule ambapo walihitajika watu wamfuate mwanakondoo mpaka chumba cha ndani, chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Mtazama kalamu ya Yohana inavyonukuu haya maneno, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, 3 mstari wa 7 mpaka 11. Sikiliza Yohana anavyorekodi haya maandiko. 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Asema kwamba yeye mwenye kufunga wala hapana ufunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Mlango gani huu wapendwa? Alikuwa afunge mlango Wakati ule wa chumba cha kwanza aingie chumba cha ngapi? Chumba cha pili. Kumbe ilitakiwa watu wamfuate Kristo katika chumba cha ngapi? Chumba cha pili ambacho ni chumba cha patakatifu, patakatifu mno, kwa ajili ya huduma ya upatanisho. Kumbe wale ambao walidumu katika chumba cha kwanza waliachwa, na alibaki nani? Alibaki shetani kuabudiwa kwenye chumba cha kwanza. Anasema kwamba kwa kuwa tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, wao nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Anasema mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote kwa jaribu wakao juu ya nchi. Baada ya kanisa hili, kanisa hili linafuata ni kipindi cha kanisa la Laodicea ambalo lilianza mwaka 1844 mpaka marejeo ya Kristo mara ya pili. Na tumejifunza ya kwamba toka mwaka 1844 24 ni kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. Kumbe wapendwa, yale ambayo yamezungumzwa kwamba wakati ambapo kanisa la Philadelphia litakiwa lilindwe, litunzwe, wakati ambao ulikuwa unakuja Laodicea lingemshuhudia Kristo akija mara ngapi? Mara ya pili. Nasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kwa jaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Kristo anakuja upesi. Na wakati huu kanisa la Philadelphia, wapendwa, Kristo alikuwa anaingia kwenye chumba cha patakatifu, patakatifu mno. Wale ambao ujumbe huu hawakuelewa, wale ambao ukweli wa wakati huu hawakuelewa ya kwamba ilitakiwa Kristo wamfuate kwenye chumba, waliachwa gizani. Waliambiwa washike, washike sana walicho nacho, imani ambao walikuwa nayo, ule ujumbe ambao ulihubiriwa kwamba Kristo alikuwa anakuja, ulikuwa ni ujumbe wa kutakasa patakatifu. Itakiwa ujumbe huo waendelee nao wasiuache, lakini kuna idadi kubwa ya watu ambao ujumbe huu waliuacha, wakasema kwamba tulikuwa tumedanganywa, lakini kumbe ndio ulikuwa ujumbe ambao ulikuwa unafunga mlango kwao, mlango wa rehema. Na hata sisi wapendwa, wakati huu ambapo kipindi cha kanisa la Laodicea, ujumbe unapohubiriwa ya kwamba Kristo anakuja mara ya pili, ya kwamba Kristo deadline ya miaka 6,000 imefika, kuna idadi ya watu ambao wapendwa hawa hata wataki kusikia. Unasema msiwasikilize hao, unadanganya watu ya kwamba Kristo ukomo wa pambano 2031, unaambia msiwasikilize hao, wanawadanganya. Niwaambie kitu kimoja, kadri unavyopinga nuru moja ndivyo ambavyo Kristo anakoma kuangaza, miale ya nuru inakoma kwako kuangaza, inakoma. Huu ndio ukweli wa leo ya kwamba Kristo wapendwa anakuja na deadline kizazi cha nne ni 2024 tumeshaona. Deadline ya miaka 6,000 tushaona ni 2031 tushaona. Kukoma hapo kama Kristo hajaja itakuwa ni rehema za Mungu, lakini in fact ni kwamba Kristo anakuja haraka sana. Huu ni ukweli wa leo ambao lazima watu waambiwe kwamba Kristo anakuja na kinachohitajika ni nini? Ni haki ya Kristo. Justification by faith. Righteousness by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. Lazima huu ujumbe upite kila kona na watu waambiwa kwamba hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu, hatuhesabiwi haki kwa zaka na sadaka, tunahesabiwa haki peke yake kwa kumkiri Kristo. Kwa kumjua Kristo watu watatoa. Huu ndio ukweli ambao lazima uende kwa watu wengi. Tusiwadanganye watu ya kwamba mpaka umhonge Mungu ndiyo uweze kuokolewa. Hatumhongi Mungu. Mungu kila kitu ni cha kwake. Ni lazima watu wajitoe, wamtolee Mungu kwa kupenda, si kwa kuambiwa. Wakitoa watabarikiwa. Hiki sio cheti cha msamaha. Sio cheti cha msamaha. Matendo yetu sio cheti cha msamaha kwamba nikiona matendo yangu nitaokolewa. Huu ni ukweli ambao watu lazima waambiwe ya kwamba lazima waikubali haki ya nini? Haki ya Kristo ambayo ndiyo inaweza kuokoa.
Nabii wa Mungu Ellen White anarekodi haya maneno wazi kwenye maandiko ya awali 54 ukurasa wa pili. Sikiliza. Niliona kiti cha enzi na juu yake alikuwa ameketi Baba na Mwana. Niliutazama uso wa Yesu na kuvutiwa na umbo lake la kupendeza. Sikuweza kuona umbo la Baba kwa sababu alifunikwa kwa wingu la utukufu. Nilimuuliza Yesu iwapo Baba yake ana umbo kama lake, akanijibu kuwa analo, lakini sikuweza kuliona umbo lake, kwa maana alisema mara tu ukitazama utukufu wa umbo lake unakufa papo hapo. Ellen anasema kwamba mbele ya kiti cha enzi niliona watu wa marejeo. Mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Wakati huo ulikuwa ni wakati gani? Wakati huo ulikuwa ni wakati ambapo Kristo alikuwa hajahama kwenye chumba cha patakatifu patakatifu mno. Ilikuwa ni miaka below chini 1844. Ilikuwa ni kipindi cha kanisa la Philadelphia ambalo lilianza mwaka 1798. Na kuanzia hapo sasa Ellen White anapewa vision, anapewa njozi ya kwamba wale ambao waliacha kumtazama Kristo alipokuwa akiingia katika chumba cha ndani, pale kwenye chumba cha kwanza aliachwa shetani na watu aliwavuvia nuru for survival. Anasema kwamba Ellen White, mbele ya kiti cha enzi niliona watu wa marejeo, kanisa na ulimwengu, makundi mawili, kanisa na ulimwengu. Nasema kwamba niliona makundi mawili, kundi moja lilisujudu mbele ya kiti cha enzi kwa kicho, wakati kundi jingine lilikuwa limesimama bila kicho, bila kujali. Anasema kwamba wale waliokuwa wamesujudu mbele ya kiti cha enzi walikuwa wakiomba na kumtazama Yesu, kisha naye akamtazama Baba yake, na ikaonekana kuwa anawaombea kwa Baba. Nani huyu? Kristo. Na anaendelea kurekodi kwamba Ellen White, nuru ilikuwa ikitoka kwa Baba hadi kwa Mwana na kutoka kwa Mwana hadi kwa kundi lililokuwa likiomba. Kisha niliona nuru iliyozidi kiasi ikitoka kwa Baba hadi kwa Mwana na kutoka kwa Mwana iliangaza kwa watu waliokuwa wakiomba mbele ya kiti cha enzi. Lakini wachache tu ndio waliopokea nuru hii kuu. Wakati gani huo? Wakati ule wa kanisa la Philadelphia kuingia Laodicea, wachache mno waliopokea nuru, maana wengine walikataa hii nuru. Sema wengi walitoka katika nuru hiyo, mara wakaanza kupinga, walipinga kuhusu habari ya marejeo ya Kristo mwaka 1844, walipinga. Na ndivyo hivyo leo watu wanapinga kuhusu habari ya ukomo wa pambano 2031. Nuru haikubaki kwao, nuru iliwaacha. Sikiliza anavyozungumza, anasema kwamba na hawakuifurahia nuru. Wengine walikuwa anasema kwamba lakini wachache tu ndio walipokea nuru hii kuu, wengi walitoka katika nuru hiyo kwa nuru hiyo mara wakaanza kupinga. Wengine walikuwa wasiojali na hawakuifurahia nuru hiyo, nayo ikaondoka kwao, ikaondoka kwao. Unajua wapendwa, watu wanapohubiriwa kuhusu habari za marejeo ya Kristo, wengi hawataki Kristo aje kwa sababu wanaupenda ulimwengu. Makundi mawili yapo ndani ya kanisa, marejeo na ulimwengu. Nasema hivi, wengine walifurahia wakaenda kupiga magoti pamoja na kundi dogo lililokuwa likiomba, kundi dogo lilokuwa likiomba. Kundi hili lote lilipokea nuru na kuifurahia, na nyuso zao ziling'aa kwa utukufu wake. Writings, ukurasa wa 54 paragrafu ya pili. Ellen anarekodi kama ifuatavyo, nasema kwamba ile paragrafu ya Writings ya 55 paragrafu ya kwanza nasema kwamba nilimuona Baba akiinuka kutoka katika kiti chake cha enzi akachukuliwa katika gari la moto hadi katika chumba cha patakatifu ndani ya pazia. Na ndio maana Kristo ule mwaka alikuwa na hama alipokuwa Baba, maana Baba alienda kwenye chumba cha pili, Kristo naye alihama chumba cha pili, na waliokuwa wakiabudu chumba cha kwanza ilipaswa wahame nao kwenye chumba cha pili, lakini hawakuhama. Ndio maana movement wakati wa Mira ilibaki na watu wachache sana, na movement hii wakati wa ujio wa Kristo chache sana watakaobaki kuhubiri hii nuru, na wengi wao watasema kwamba hii nuru ni mpya, lakini kumbe Kristo amewapatia watu wake nuru hiyo. Nasema kwamba Katika gari la moto hadi katika chumba cha patakatifu ndani ya pazia na kuketi. Nasema kisha Yesu naye akainuka kutoka katika kiti cha enzi, na wengi kati ya wale waliokuwa wakisujudu mbele ya kiti cha enzi wakainuka pamoja naye. Sikiliza mpendwa, sikuona mwale hata mmoja ukitia kwa Yesu kulijia lile kundi lisilojali baada ya Yesu kuinuka. Lile kundi ambalo limebaki likiabudu kwenye chumba cha kwanza, nasema hakuona nuru yoyote, sikuona hata mwale mmoja ukitoka kwa Yesu kulijia lile kundi lisilojali baada ya Yesu kuinuka. Kundi hilo liliachwa katika giza kamili. Wale walioinuka pamoja na Yesu waliendelea kumkazia macho Yesu alipotoka katika kiti cha enzi, na aliwaongoza nje mbele kidogo. Anasema kwamba kisha aliinua mkono wake wa kuume, na tulisikia kwa sauti yake ya upendo akisema, subirini hapa, naenda kwa Baba yangu kupokea ufalme. Chungeni mavazi yenu yasiwe na mawaa, na muda kitambo nitarudi kutoka harusini na kuwapeleka kwangu. Waliambiwa subiri. Kisha gari la wingu lenye magurudumu mfano wa moto wakao likizungukwa na malaika likaja mahali alipokuwa Yesu, akapanda ndani ya gari hilo likampeleka patakatifu pa patakatifu ambamo Baba alikuwa ameketi. Kwa hiyo wale ambao walihubiriwa ujumbe mwaka 1844 ilitakiwa wahame waingie na Kristo kwenye chumba cha patakatifu, lakini idadi kubwa yao waliibuka na kupinga. Akina Ellen walitukanwa, wakaambiwa kwamba nyie ni manabii wa uongo, nyie ni waongo, mlituambia hivi lakini mambo yako hivi. Kumbe wapendwa, ulikuwa ni unabii halisi ambao ulipaswa kupelekwa kwa watu, sababu ishara zilikuwa zimeshatokea wakati tetemeko la Lisboni, wakati wa anguko la nyota na usiku ule wa giza. Matukio yote haya yalikuwa yameshatokea, na tukio ambalo lilikuwa linafuata ni marejeo ya Kristo. Walikuwa sahihi. Sikiliza ninavyozungumza hapa. Nabii wa Mungu anasema hivi: hapo nilipomwona Yesu kuhani mkuu akisimama mbele ya Baba. Kumbe Kristo alihama akaenda ndani ya chumba kwa ajili ya upatanisho. Mwenye pindo la vazi lake kulikuwa na njuga na komamanga. Wale walioinuka pamoja na Yesu kutoka kwenye chumba cha kwanza kwenda chumba cha pili walielekeza imani yao kwake patakatifu pa patakatifu na kuomba, Baba, tupe roho yako. Ndipo Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu. Katika roho hiyo aliwapulizia, kulikuwa na nuru, nguvu, upendo mwingi, furaha na amani. Kwa hiyo wale ambao walihama na Kristo kuingia kwenye chumba cha patakatifu takatifu mno, sema kwamba waliendelea kupoa na nguvu, furaha na amani. Lakini kundi jingine je, anasemaje? 56 Writings, paragrafu ya kwanza. Niligeuka kuliangalia kundi lililobaki likisujudu mbele ya kiti cha enzi. Hawakujua kwamba Yesu amekwisha ondoka mahali hapo. Hawakujua kwamba Yesu alikuwa ameondoka mahali hapo. Kumbe wale ambao walipitia uzoefu wa 1844 ni hao watu pia wapendwa, wakati wa mwisho inatakiwa tupitie uzoefu kama wao, uzoefu huo huo ambao waliupitia. Nasema kwamba watu waliendelea kubaki na nuru yao ya zamani. Ndivyo leo ilivyo, watu hawataki nuru mpya. Na watu wanaohubiri wanasema kwamba hawa watu wameasi, hawa watu mbona wanalisema kanisa, hawa watu mbona hatuelewi. Ndivyo ilivyokuwa. Badala ya kuambiwa ukweli, hawataki kuambiwa ukweli. Wakizungumza ukweli, watu wanaambiwa kwamba niye mnakwenda kinyume mbona na kanisa lilivyosema. Lakini kumbukeni ya kwamba yale ambayo yanazungumzwa ni mambo ambayo ni halisia ya kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Habari kuhusu habari ya matengenezo ya afya ni jumbe ambazo Roho ya Nabii imezungumza wazi. Matengenezo ya Sabato ni ujumbe ambao uko wazi. Matengenezo ya mavazi, watu wanaambiwa mawigi, kusuka vifai, wakiambiwa wanakasirika kama nyoka wa sumu. Lakini hayo mambo yameambiwa kwamba watu ambao wataingia kwenye uzoefu wa chumba cha patakatifu patakatifu mno ni watu ambao lazima watese nafsi zao.
Ni watu ambao vyakula ambavyo havifai lazima waachane nazo. Ni watu ambao mavazi yao lazima yasiwe na doa. Ni watu ambao wanamfuata mwanakondoo kila endako. Sasa kama watu hawaambiwi ukweli, wanawezaje kumfuata Kristo patakatifu? Au nao wanabaki kama waliokuwa wakati wa Philadelphia, wakibaki kwenye chumba cha kwanza na kilifuata nini? Sikiliza, hawakupata nuru. Na kilichofuata nini? Ilikuwa ni nuru gani? Nuru ya shetani, false revival. Nasema nabii wa Mungu hivi, shetani aliwavuvia nini? Aliwavuvia nguvu chafu. Katika nguvu hiyo kulikuwako na nuru na nguvu nyingi, lakini haikuwa na upendo mtamu, furaha na amani. Lengo la shetani lilikuwa ni kuwashikilia katika udanganyifu na kuwarudisha nyuma na kuwadanganya watoto wa Mungu. Maandiko ya awali ukurasa wa 56 paragrafu ya kwanza. Kumbe tunapokataa nuru na kuhisi kwamba tuko salama, nuru ya Kristo inapoondoka, kinachobakia ni nini? Kinachobaki ni watu kuendelea kuabudu, lakini nuru ya Kristo haipo. Na anayetoa nuru ni nani? Anayetoa nuru ni Shetani, Lucifer. Ndicho kinachotendeka tunapokataa nuru ambazo Mungu ametupatia, ambazo zinawaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo na kuwafanya watu wawe na haki ya Kristo. Tunapokataa hizo njumbe na kukataa hizo nuru, aminini ya kwamba watu wa Mungu, Kristo hutuacha na hizo nuru. Wapendwa, anayetoa, anayebaki kuabudu pale anakuwa ni Shetani, kwa sababu nuru inapokataliwa, kinachofuata huwa ni hatari, ni ibada ya shetani. Ndio maana Mungu leo hii anatuambia kwamba lazima tu establish kwenye present truth, kwenye ukweli wa leo, ambao ukweli huu unawaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Kitabu cha Petro waraka wa pili 1:12, Petro anaandika kama ifuatavyo, sema hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote. Wapendwa, nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua, ijapokuwa ya mambo mnayajua, ila tutazidi kukumbushana. Sema kwamba ili kusudi sasa tukumbushane, kuna kipi kinachofuata? Nasema kwamba tuthibitike na kuthibitika katika ukweli wa sasa, present truth, kweli mlionayo ndicho anachokihitaji Mungu, tukumbushane na tuweze kuthibitika kwenye kweli tuliona. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaandaa watu ambao wanakwenda kusimama wakati wa Sunday law. Anaandaa watu ambao kwa kweli watakuwa na Kristo kitabia. Unajua leo tumepoteza tabia moja, unyenyekevu na upole. Unajua Waadventista walikuwa ni watu wapole, walijulikana kila sehemu, lakini leo hii watu ni wakali. Sheria imekuwa ya kwanza kuliko Kristo. Kilichopo leo ni mashindano, nani mkubwa, nani mdogo, magomvi kwenye kanisa, magomvi kwenye familia, yaani makundi, kila kukicha watu wanameguka, hakuna upendo, watu wamekuwa wakali. Lakini Kristo anasema kwamba wale ambao hatimaye wataokolewa, tabia zao ni lazima ziwe kama za Kristo. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12 kinawataja hao watu wapendwa. Tujifunzeni sana unyenyekevu wa Kristo. Hebu sikiliza Ufunuo 12, Ufunuo 14:12 inasema kama ifuatavyo. Inasema hivi: hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kwa imani ya nani? Ya Yesu. Ni lazima watu wa Mungu, watu hawa wawe ni watu wenye subira, wenye imani ya nani? Wenye imani ya Kristo. Na imani ya Kristo wapendwa, ndiyo ambayo itatuokoa sisi. Hatuwezi kuokolewa na imani zetu wenyewe. Imani ya Kristo ndiyo ambayo wapendwa itatuokoa. Tumefika wakati ambapo wapendwa, ni lazima tujue kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Je, wapendwa, hatufahamu ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho? Na kama ufahamu ya kwamba mpendwa, tunaishi wakati wa mwisho, tazama matukio haya yanaendelea duniani. Toka Rais Trump aingie madarakani, kumekuwa na movement ya kumpinga, na yako mambo mengi yaliyo nyuma hizo ajenda. Na toka aingie kuna crash au kuna air crash zaidi ya 8. Na kinachofanya air crash zitokee watu wengi wafahamu.
Ni kwa sababu inaandaliwa civil war. Kuna mambo ambayo yako nyuma ya hizi movement. Ameingia tu madarakani akaanza kureform na kuweka mambo sawa kwa kutii maagizo ya Heritage Foundation pamoja na kina Papa. Na kinachotafutwa kwa hawa wananchi ni kwenda kinyume na hizi ajenda, itatokea civil war. Tazama, jana tumeshuhudia pia air crash nyingine ambao watu takriban wawili wamefariki kule Arizona. Hebu tazama mpendwa uone, na bado anazungumza kwamba toka ameingia Trump, hata baada ya kuwafukuza aviator ambao wanaongoza ndege, bado matukio haya yameendelea.
The scene is currently being secured, but yeah, it's still being actively investigated, and people are going to be here for a while.
Hii wapendwa, ni dalili ya kwamba ukomo wa uvumilivu wa Mungu unakaribia kukoma. Hivyo tunahitaji kuambia watu ukweli wa sasa, watu waweze kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Pasipo hilo, watu wa Mungu, hatuwezi kuwa establish watu kwenye present truth. Hebu tazama, na ni siku kadhaa tu baada ya Trump kuingia madarakani, alisema ndani ya siku 100 atakuwa ameshatimiza malengo aliyokuwa ameyapanga. Na Trump kwenye uongozi wake anakumbwa na changamoto ngumu kama hizi. Ndege takriban nane leo takriban nane toka ingia zimekuwa crashed na zimeua watu wengi sana, na hili linaenda kuleta civil war katika nchi ya Amerika. Na kama watu hawaoni na kuambia ukweli wa wakati wa leo, watu watakuwa wanajawa na fear kwa yale ambayo yanakwenda kupata ulimwengu. Na watu wa Mungu hatupaswi kuwa na fear. Tazama kinachoendelea. Hii ni ishara kwamba uvumilivu wa Mungu upo karibu kukoma. Na ukiachana na hila aircraft Arizona, bado movement iliyo kinyume na Trump ni kubwa. Wananchi wamekuwa wakiandamana kila siku kwa kila ambacho Trump anakifanya kwa kutoa USAID, lakini pia kwa kujiondoa kwenye shirika la haki za kibinadamu. Bado movement ni kubwa, anti-Trump presidency ni kubwa. Je, unahisi kwamba haya mambo mpendwa yanaenda vizuri? Kinachotafutwa Amerika ni nini kabla Sunday Law? Kinachotafutwa Amerika kabla Sunday Law ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, civil war. Nabii wa Mungu ametabiri, tasoma nukuu mbeleni hapa. Ndicho kilichoko nyuma ya hizi movement zote. Kwa wanaandaa vuguvugu ambalo litawaingiza wa Amerika kwenye changamoto. Mtazama hawa waandamanaji ambao wanaendelea.
Yeah, it is, Jessica, but the focus here for folks was certainly on how the president's new administration is affecting them here locally.
Ilikuwa ni jana hiyo. Wanasema kwamba Elon Musk anamdanganya Trump.
Now, the theme of this protest today was no kings on President's Day.
Elon Musk anasema president ya Trump ni ya watu wachache, ni ya minority.
We saw more than 1,000 people out here on the Boston Common with signs calling President Trump a fascist, many calling his presidency a coup, despite being elected by a majority of the country.
Kwa wanahitaji kwamba president hii iwe ya majority. Wanalalamika kwamba maamuzi yanafanywa na watu wachache. Tazama mpendwa, uone kila ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya tabu na huko mbele.
They also say Elon Musk has had too much power in his role in cutting federal expenditures. Some here focusing, however, on President Trump's executive actions, especially as it pertains to birthright citizenship, saying his moves are illegal.
Ona jinsi watu wanavyoandamana. Na Daniel anasema kwamba kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kuwako kutoka taifa lilipoanza kuwako.
This is about the way the whole system is structured. All of us, every one of us.
Tujifunza kwamba mwishoni wa kizazi cha nne Mungu hufanya kazi na kizazi cha nne, na deadline ya kizazi cha nne tumeiona.
We can argue about the details, but fundamentally we all believe that predictable, reliable, equitable laws are the foundation of this country.
Kwa hiyo mpendwa, hii ni vuguvugu, ni movement ambayo inaandaliwa na watu kama hawataamka na kufahamu
They have always been. It started here, and it will continue here.
Now, after about an hour on the Boston Common, the protesters shut down city streets and made their way over to City Hall.
ukweli wa leo, naweza tazama, naweza wakachelewa. Na watu wa Mungu lazima tarumbeta zipigwe na watu waandaliwe kwa ajili ya marejeo ya Kristo, na kama sivyo hivyo, watu wa Mungu, tutajikuta tumechelewa na tutajiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Ndicho kinachotafutwa. Kuna movement iko nyuma. Shida sio Elon Musk, shida sio Donald Trump, shida ni nani? Heritage Foundation. Hawa jamaa ndio changamoto. Msikilize Kevin Roberts. Kevin Roberts, hii ndio changamoto. Hawa ndio changamoto ambao wako connected moja kwa moja na Rui. Heritage Foundation ni shirika la Kikatoliki hili ambalo moja kwa moja inahitaji kureform Amerika
Well, I expect the first minutes after President Trump being sworn in to be the beginning of the golden era of America, as he's been saying, and as we've been saying the last few years at Heritage. And I think in those executive orders, Maria, to be specific, you're going to see great substantive rollback of the American administrative state, which stands in the way of Americans' prosperity and self-governance and freedom. That's just the beginning, though, because you've had some great guests from Congress today and yesterday on your other show who are talking about the legislative vehicles that will accompany those great executive orders. Every American ought to be very excited about this, but also stand at the ready to call their member of the House.
reform Amerika na Amerika na Protestant na Amerika waungane kwa ajili ya Sunday law. Tazama anachokisema Kevin Robert, na huyu ndo alisema kwamba Trump akiingia wataanza new era, golden era, na ndicho hicho ambacho leo tunakiona kwa Trump. Anahitaji afanye minority ndio wafanye utawala wa Amerika, na minority yuko nani? Yuko Lucifer, iko Vatican nyuma yake. Na hii wapendwa, inaenda kutuingiza kwenye tabu. Before Sunday law, ni nini kinachofuata? Kinafuata civil war, kwa sababu Amerika ndio nchi pekee kwenye kitabu cha Ufunuo sura 13 ambayo kalamu ya unabii imetabiri ya kwamba ndiyo itakayo initiate Sunday law kwa kutumia upande wa pili ambao ni Protestanti, wataungana pamoja na upapa. Kwa hiyo lazima kwanza vuguvugu hii movement ianzie wapi? Ianzie Amerika. Kwa hiyo hichi kinachotafutwa chote ni planned agenda kwenye project ya 2025. Na Nabii Ellen White anazungumza wazi kwenye kitabu cha Ellen White Manuscript na ukurasa wa 114. Ellen White anaweka wazi, anasema hivi: katika India, Uchina, Urusi na miji ya Amerika, maelfu ya wanaume na wanawake wanakufa kwa njaa. Anasema wanaume wenye pesa, kwa sababu wana nguvu, wanadhibiti soko. Na ndicho hicho ambacho nakilalamikia watu ya kwamba president ya Amerika ni minority. Unaona, anasema wananunua kwa viwango vya chini, wote wanaweza kupata na kisha kuuza kwa bei iliyoongezeka sana. Hii ina maana njaa kwa tabaka maskini na itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war. Kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kutokea tangu kuwekwa kwa taifa. Nazungumza Daniel, kitabu cha Daniel 12. Na wakati huo Mikaeli atasimama, mlango wa rehema utafungwa, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mtu atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wengi watajitakasa na kufanywa weupe na kusahihishwa, bali waovu watatenda mabaya, wala hapana hata mmoja waovu atakayeelewa, bali wenye hekima wataelewa. Kumbe wakati huu unahitajika watu wenye hekima ambao wataelewa kila ambacho kinaendelea. Na hekima inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu, na inapatikana tu kwa kujifunza maandiko matakatifu pamoja na kukesha na kuomba na kutazama alama za nyakati, signs of the times. Ndicho kitakachowafanya watu wawe na nini? Waweze kupata hii hekima ambayo inapatikana peke yake kwenye vitabu vitakatifu, kwenye roho ya nabii pamoja na Biblia takatifu. Na ukweli unaozungumzwa pendwa, uliwahi kuhubiriwa pia wakati wa Nuhu. Na Nuhu ndani ya miaka 120 aliruhusiwa kuhubiri ukweli wa wakati ule. Na anazungumza wazi Ellen White, anazungumza moja kwa moja Ellen White, kitabu cha This Day by God, ukurasa wa 235, paragrafu ya pili, anasema hivi: ilikuwa ni kwa njia ya imani thabiti ya Nuhu pamoja na matendo yake ambayo yaliulaani ulimwengu. Hakuhubiri tu ukweli wa leo, nasikia Nuhu hakuhubiri tu ukweli wa leo ufaao kwa wakati huo, bali aliishi kila hubiri. Nuhu aliishi kila hubiri. Tunataka tupate watu ambao kwa kweli Mungu ambao anahitaji wakati huu wa sasa, watu ambao hawataishia kuhubiri tu ukweli wa leo, lakini wataishi huo ukweli wa leo. Kama asingenyanyua sauti yake katika kuonya, kama Nuhu asingehubiri, anasema kwamba matendo yake, tabia yake takatifu miongoni mwa wapotofu na wasiomcha Mungu ingelikuwa hubiri kuwakemea makafiri.
na wafidhuli wa enzi hiyo. Mungu anataka andae watu ambao kila aendako mwanakondoo watamfuata, watu ambao tabia zao zitakuwa kama za Kristo, hata kama hawatahubiri bado maisha yao yanaweza kuwa ushuhuda kwa ulimwengu unaoangamia. Watu ambao kwa kweli watashika amri za Mungu si kwa uwezo wao wenyewe, kwa sababu hawawezi, wao ni wadhambi, ila kupitia righteousness by faith, kupitia haki ya Kristo wanaweza kuthibitishia ulimwengu ya kwamba bado dai la shetani ya kwamba hakuna anayeweza kushinda dhambi kwao litakemewa. Ndicho kile Kristo alichokuja kufanya kwa wanadamu, sio kuwakomboa wanadamu na dhambi zao, ila kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao na awape uwezo wa kushinda dhambi, righteousness by faith, kuhesabiwa haki kwa imani, justification by faith. Watu ambao kwa kweli ulimwengu utakapowatazama watakuwa kama Yesu kitabia. Ndio Mungu anao wahitaji. Watu gani hao? Sikiliza, anasema hivi: alijistahimili kwa subira na upole. Watu wapole wenye subira. Leo tunakosa subira na upole, ni zao muhimu sana. Anasema kwamba kama Wakristo chini ya matusi na kuudhi, dhihaka na dhihaka, sauti yake mara nyingi ilisikika katika maombi kwa Mungu kwa ajili ya uwezo wake na msaada, ili aweze kufanya amri zote za Mungu. Hii ilikuwa nguvu ya hukumu kwa wasio amini. Kumbe watakiwa watu ambao hata katikati ya dhihaka na matusi kama walivyotukanwa kina Ellen White, bado watasimama imara, maisha yao yatakuwa kemeo. Na hakuna, wapendwa, watu ambao watasimama kama hutakuwa na viwango kama hivi, kama alichokuwa nacho Nuhu, alichokuwa nacho Lutu, alichokuwa nacho Kristo. Pia This Day by God, ukurasa wa 235 paragrafu ya 4, Ellen anaendelea kusema kwamba uvumilivu wa muda mrefu wa Mungu ulikuwa umekoma. Naona takwimu katika vitabu vya hesabu ya Mungu vilikuwa vikikusanyika. Kikombe cha wasio haki kilikuwa kimejaa wakati wa Nuhu, kisha rehema ikakoma na haki ikachukua upanga wa kisasi. Ndicho tunachokwenda kukishuhudia. Watu kama hawatahubiriwa ukweli wa leo, hawatahubiriwa present truth na kuwa tayari kwa ajili ya wakati unaokuja, wapendwa, kikombe kitajaa cha ulimwengu na watu wengi watakuwa hawajaandaliwa. This Day by God, ukurasa wa 235 paragrafu ya 5, Ellen anaendelea kuzungumza kwamba kulikuwa na mlango uliofungwa kwa wasioamini katika uharibifu wa Sodoma. Anazungumza milango iliyofungwa, lakini mlango ulifunguliwa kwa Lutu. Kwa nini? Uaminifu. Kulikuwa na mlango uliofungwa kwa wenyeji wa Tiro. Mlango ulifungwa kwa wenyeji wa Yerusalemu ambao hawakuamini. Ndivyo inavyokwenda kuwa, kwa sababu kila wakati Mungu hutoa present truth, na hizo present truth ndizo huwa zinawaandaa watu kwa ajili ya wakati huo. Kumbe zilikuwepo kweli nyingi wakati wa Rutu, wakati wa Nuhu, lakini zile kweli leo, wapendwa, sio ukweli wa leo. Ukweli wa leo ni ukweli ambao unatuambia kwamba Kristo anakuja haraka sana, na inatakiwa wapatikane watu ambao wataidhihirisha tabia ya Kristo kwa watu. Ukweli wa leo, ukweli wa sasa ambao watu unawatazamisha patakatifu, patakatifu mno. Ukweli ambao watu ambao wanaishi wakati huu lazima wadhihirisha kwamba neema ya Kristo imefanya kitu katika maisha yao na wameshinda dhambi. Sema kwamba lakini mlango wazi kwa nyenyekevu waaminio, wale wasiotii Mungu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mwisho wa wakati. Kutakuwa na mlango uliofungwa kwa wasioamini, lakini mlango utakuwa wazi kwa wale walioaminifu. Hivyo Mungu wakati huu anahitaji sana watu wake waweze kutafuta, sababu kama hatutatafuta kufanana na Kristo kitabia, hatutafaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Sons and Daughters of the God, ukurasa wa 342. Ellen White anasema hivi, ndicho anachokifanya leo makanisani, ndicho anachokifanya leo duniani. Ni kipi hicho? Anasema hivi, shetani sasa anatumia kila hila katika wakati huu wa kutiwa muhuri ili kuzizuia fikra za watu wa Mungu zisiuone ukweli wa sasa, ukweli wa leo, na kuwafanya kuyumbayumba. Ndicho anachokifanya shetani leo, ni kuziondoa akili za watu katika wakati wa kutiwa muhuri.
Watu wasiconcentrate kwenye kweli ya Mungu, watu wasijue ya kwamba Kristo leo yupo katika chumba cha patakatifu patakatifu, na watu ambao wako nje huku lazima waugue, lazima waungame dhambi zao, ni lazima waishi kana kwamba Kristo anatoka leo katika patakatifu. Though hata hivyo Kristo anaita majina kila mmoja mmoja, nasema nilianza na wafu, hatujui na mapema kiasi gani Biblia inazungumza wataingia kwa walio hai. Ni wakati wa kujipeleleza, ni wakati wa kulia, ni wakati wa kuacha nata, wakati wa kuungama. Unapoona dhambi na kunyemelea, ni wakati wa kufunga na kuomba, ili kusudi uweze kuhakikisha kwamba haki ya Kristo, Kristo ameishi ndani ya maisha yako. Kristo ameishi ndani, tabia halisi ya Kristo imedhihirishwa. Nasema hivi, niliona kinga ambayo Mungu alikuwa akiweka juu ya watu wake ili kuwalinda wakati wa taabu. Kila nafsi iliyoamliwa juu ya kweli na ilikuwa safi moyoni ilipaswa kufunikwa kwa kinga ya Mwenyezi. Kuyumbayumba na kutokutulia juu ya kweli, niliona kwamba shetani alikuwa akifanya kazi watu wayumbeyunge na wasitulie katika kweli. Shetani alikuwa kazini kama alivyofanya wakati wa kanisa la Philadelphia. Badala ya kumfuata Kristo patakatifu wakabaki. Badala ya kumfuata Kristo patakatifu patakatifu mno, walibaki patakatifu, na walihisi kwamba wanamwabudu Kristo, kumbe wanamwabudu shetani, na walipata false revival. Na leo makanisa mengi kuna false revival. Watu wanahisi ya kwamba wanamwabudu Mungu kwa sababu wanakwenda kila siku kanisani, kila Sabato wanakwenda kanisani, wanatoa zaka na sadaka, ndoa zinafungwa makanisani. Unaweza kuhisi kwamba Kristo yupo, lakini kumbe kinachotendeka ni false revival, na shetani amepanga kukifanya kabla hatujaingia kwenye loud cry. False revival. Watu wanahisi kana kwamba Mungu yupo, lakini kumbe ni msimuko. False revival. Sema kwamba niliona kwamba shetani alikuwa akifanya kazi. Sawa, unaona kuwakengeusha, kuwahadaa na kuwavuta watu wa Mungu. Sasa hivi katika wakati huu wa kutiwa muhuri, niliona baadhi ya wale ambao hawakuwa wamesimama kidete kwa ajili ya ukweli wa sasa. Wapi wale ambao hawakuwa wamesimama fimbi wakati huu kutafuta ukweli wa sasa, kutafuta plain truth, kutafuta haki ya Kristo, haki kwa imani, justification by faith, kumruhusu Kristo asafishe dhambi zetu, kurejea kwa Kristo kwenye patakatifu na watu kumfuata huko patakatifu. Anasema aliwaona waliokuwa hawajasimama kitete. Anasema kwamba niliona baadhi ya wale ambao hawakuwa wamesimama kitete kwa ajili ya ukweli wa sasa, na miguu yao ikiteleza kwa sababu hawakuwa wameimarishwa kwa uthabiti. Aliona wengi kiasi gani? Na hii ndiyo inakwenda kuwatokea watu wengi. Mimi na wewe tumepata fursa hii ya kutambua ya kwamba wakati huu sio wakati wa kuruhusu mawazo maovu duniani kwenye akili zetu. Sio wakati wa kufocus sana kwenye mambo ya dunia hii. Sio wakati wa kufocus kwenye mitindo ya dunia hii. Ni wakati wa kufocus kwenye ujio wa Kristo. Ni wakati wa kufocus kwenye marejeo ya Kristo. Ni wakati wa kufocus kwenye nini? Kwenye present truth ambayo ndio wajumbe lazima wahubiri kwa watu ya kwamba Kristo anakuja haraka sana. Kama tutawaambia watu kwamba Kristo anakuja haraka sana, hata sisi hatutafaa kuingia kwenye malango ambayo Mungu ameandaa. Hatutafaa kwa sababu kazi tuliyopewa hatujaifanya. Na tusipoifanya, nasema ni wakati wa nini? Wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa taabu unaokuja. Kama tutafanya wakati huu. Hivyo lazima tujiandae. Lazima watu waje kwenye present truth na watu waombe kweli kweli yale ambayo ni yetu kwa ukweli huu, basi watu waweze kuyatii. Na viongozi wetu na wachungaji wetu wawaandae watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo, wawaambie watu ukweli kwamba Kristo anakuja haraka sana. Watadaiwa, iko siku watadaiwa. Kundi ambalo Mungu ameliweka kwa mchungaji au kiongozi litadaiwa mikononi mwa huyo kiongozi au mchungaji. Lazima tuamke, ni wakati wa kuamka. Mungu atubariki sana kwa ajili ya somo hili. Nina imani ya kwamba tumepata pointi ambazo zitatuongoza kwenye msalaba wa Mwokozi na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo, sababu dalili zote zinaonyesha kwamba Kristo anakuja mara pili. Movement ya Amerika tunaiona, tunaona kila kona ya kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida kinakuja. Lazima watu tujiandae.
Asante, Mungu atubariki sana, na tunapohitimisha somo hili basi tuweze kupiga magoti tuombe na tujiandae kwa somo jingine panapo majaliwa. Karibu sana mpendwa. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, asante tena kwa siku nyingine. Asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa wakati huu, asante kwa ajili ya channel ya Bible Truth Prophecy Ministers. Asante Yehova kwa ajili ya watazamaji. Tunakushukuru kwa sababu umetupa tena wakati wa kujifunza, na yote kujifunza haya Jehova, naomba yakastiki katika maisha yetu, katika moyo wetu, nasi tuweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Tunajua kwamba Yesu anatupenda sana, lakini shetani mpango wake ni kwamba watu wayumbishwe kwenye ukweli wa leo, wasifocus kwenye ukweli wa leo. Tunatamani Jehova, sisi ambao tumesikia mambo haya tuwe mawakili na mabalozi kwa watu wengine, na watu waweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Asante Jehova, imani yangu ni kwamba umesikia maombi haya, utatenda na kuzidi kwa mtazamaji na msikilizaji, na sote tuweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Asante Yesu Ruma, imani yako umesikia, utatenda mno hata kwenye masomo mengine. Tusaidie kwa uaminifu hata kufa kwa Kristo Yesu, amina. Asante wapendwa, nina washukuru sana kwa kutoa muda wenu. Muda huu haupotei. Imani yangu ni kwamba Mungu anazidi kutusomesha kwenye kweli wa leo kulingana na kitabu cha Waraka wa pili wa Petro 1:12, to be established in the present truth. Maranatha, Kristo yuaja tena mara pili. Tutaonana panapo majaliwa.